Tafsiri yule ni mtoto wake. Sasa unamtongozaje mtoto wako? Amekosea sana. Yale ni matusi kwa akina mama. Anawatukana watusi wakina mama, lakini pia anatutukana sisi wanaume. Tunaonekana wajinga, tunaonekana hatujielewi. Ni msanii anatutusi pia mpaka sisi wasanii. Kwa sababu tafsiri itakayokuja hapo, hata ukienda kuchumbia sehemu mnaonekana wasanii hamna akili.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Bwana, Harmonize pamoja na Rayvanny wamekinukisha mtandaoni na wamefika mbali sana, mpaka kusemekana kwamba kuna video za utupu ama picha za utupu za Harmonize ambazo alikuwa akimtumia Paula. Hiyo imekuwa ni kubwa sana. Sasa leo tuko na Mr. Pimbi, acha tusikilize busara zake kwenye mambo haya ambayo yamekuwa yakitrendi mtandaoni. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo ni fresh tu, ni aje?
Poa poa, maisha yanaendeje?
Mungu ana bless, tunaona kiduku kinakuwa hicho. Mungu ana bless, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Kwa mara ya kwanza unasikia kwamba kuna picha za utupu za Harmonize akimtumia Paula. Kwa mara ya kwanza kabisa ulipatwa na picha gani kwenye akili yako?
Nilipatwa na mshangao mkubwa sana, lakini pia nilianza kutafakari kuchuja akili zao wale watu, kwamba akili zao zina ukubwa kiasi gani, kwa sababu tupo katika kipindi ambacho tumepata rais mpya, mama yetu Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi ambacho sisi wasanii, lakini hata Watanzania wote, ni kipindi ambacho tunapaswa kumsupport mama yetu mheshimiwa, kumpa support, kushirikiana naye, umeelewa? Na si kipindi cha kuanzisha marumbano au tension ambazo hazina faida katika wala hazina maslahi katika nchi. Kipindi ambacho tunatakiwa tumsupport mama yetu na nini, kama sisi ni wasanii tutengeneze clip, tutengeneze movie ambazo zitampa nguvu mama yetu, sawa, zitamuinspire mama yetu. Kama ni wasanii wa mziki, watengeneze nyimbo ambazo zitamuinspire mama yetu, zitampa nguvu, zitampa hali na kasi, umeelewa? Movie ambazo zitamotivate mama yetu. Lakini hichi kinachoendelea, hafu ni wasanii wakubwa, wamenishangaza kwa kweli. Wamenishangaza hususan Rayvanny. Yeye ndo amelichokonoa hili swala. Umeelewa? Ameanzisha, akaposti, akaongea pale katika akaunti yake ya Instagram. Baada ya hapo, nitaposti picha, nini, kaposti zile dialogue, chati zile za baina ya Paula na Harmonize, akaposti picha ile akaiwekea nani. Kwa kweli sijapenda kitu kama hicho. Sijapenda, na taswira yake si nzuri, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Sasa unapokuwa ni msanii kioo cha jamii, tafsiri yake ni nini? Watanzania wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kuna watoto wako nyuma wanafuatilia, wanakufuatilia wewe. Wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwako wewe msanii.
Unamshangaa sana Rayvanny kuvujisha zile chatting na kusema kwamba atatuma picha. Ikumbukwe miezi kadhaa iliyopita Harmonize pia alishawahi kumposti Rayvanny na akatupa lawama nyingi sana, na kwa kilichotafsiriwa ni kwamba alikuwa anataka Rayvanny aingie kwenye matatizo makubwa. Sasa kwa kilichotokea pia kwa Rayvanny imeonekana na yeye analipiza kisasi kwa Harmonize. Nataka kujua ulitaka Rayvanny afanye jambo gani?
Wao ni kioo cha jamii. Jamii inajifunza vingi sana kutoka kwao. Kisasi si jambo jema. Kidini, kibinadamu, kiungwana si jambo jema. Na kisasi huwa hakipongezwi. Hakuna mtu umeshawahi kusikia anapongezwa kwa kulipiza kisasi. Hapana, mimi nadhani busara ilikuwa sio kulipiza kisasi. Kwa sababu ukilipiza kisasi nawe unaonekana nawe akili zako ni zinafanana na yule aliyefanya lile jambo. Kwa nini wewe usikae kimya ukafanya mambo yako? Kwa hiyo nadhani hakustahili kulipiza kisasi, alistahili tu kukaa kimya na kuliacha hili jambo liende, kwa sababu imeshatokea, wale watu wameshaachana. Umeelewa? Na imeshasemekana sosi ya kuachana ni nini? Sosi ni message zilizofuma, kwa hakuna kitu ambacho kilikuwa kimejificha. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya yeye Rayvanny kuposti vile vitu.
Ameonekana naye pia kwamba anamsema mwenzie kwamba anakula mneli, na yeye anaonekana anakula mneli, kwa sababu kama huli mneli wewe kwa nini umefanya vitu kama hivi? Umeelewa? Kwa hiyo na wewe unaonekana unakula mneli, kwa nini usikae kimya kama una busara zako? Wanasema kimya ni jibu, ni jibu tosha. Kweli alipaswa kukaa kimya na sio kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekosea kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Inasemekana chanzo cha Kajala na Harmonize kuachana ni kwamba Harmonize alimtaka kimapenzi Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Hili unalizungumzieje?
Ni tatizo hilo. Harmonize nadhani management yake, hata watu ambao ni wa karibu yake wanapaswa kukaa naye chini na kuzungumza naye na kumpa dira ya kazi zake, kwa sababu unapokuwa ni msanii halafu unafanya vitu kama hivyo unapoteza mashabiki wengi sana. Wale watu ambao walikuwa wanakupenda na kukufuatilia unawapoteza, kwa sababu unafikiria watu wenye busara na kujitambua wako wangapi nchi hii? Wako wengi sana. Sio rahisi kwa mtu mwenye busara na hekima zake na akili zake na mtu mwenye familia ambaye anaweza kaendelea kukuposti we msanii, kukusapoti we msanii ambaye unaendelea kufanya vitu kama hivi. Umeelewa? Kwa hiyo anajipotezea mashabiki, lakini pia anajipotezea heshima. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwake, hivi ni vitu ambavyo yeye vinampoteza katika tasnia. Hapaswi kuvifanya. Anapaswa kuachana navyo na kujikita zaidi kwenye kufanya kazi na sio vitu kama hivi. Kwa sababu we unatoka na mama yake. Kama unatoka na mama mtu, kwa nini unataka kwenda kutongoza mtoto mtu?
Anaonekana ni mzuri, amekaa vizuri.
Hapana, angekuwa ni mtoto wake wa kumzaa angetongoza. Ndo Kajala ni mke wake wa halali wa ndoa na Paula ni mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, angemtongoza. Kwa huku ni kukosa heshima na kukosa adabu, lakini pia inaonyesha wazi hana maadili. Sisi wa Tanzania tuna maadili yetu. Sisi wa Afrika tuna maadili yetu. Huwezi kumtongoza mtoto wako. Yule ni sawa na mtoto wake. Hawakuzaliwa tumbo moja. Hakumzaa kwa maana kwamba yeye ndo aliyepandikiza mbegu pale kwa Kajala. Lakini yeye ni mpenzi wa Kajala. Tafsiri yule ni mtoto wake. Sasa unamtongozaje mtoto wako? Amekosea sana. Yale ni matusi kwa akina mama. Anawatukana watusi wakina mama, lakini pia anatutukana sisi wanaume. Tunaonekana wajinga, tunaonekana hatujielewi. Ni msanii anatutusi pia mpaka sisi wasanii. Kwa sababu tafsiri itakayokuja hapo, hata ukienda kuchumbia sehemu mnaonekana wasanii hamna akili. Mnamposa huyo msanii hawachelewi kutongoza. Huyu mwanamke sana mtoto asiende kuishi kule. Utakuwa ukienda kuchumbia mahala ambapo kuna mtoto amekwisha zaliwa, mtoto yule atazuiliwa kuja kuishi na wewe. Kwa sababu tu wasanii tayari tumeonekana tunatongoza mpaka watoto zetu. Kwa hiyo ni taswira mbaya ambayo anatujengea hata sisi wasanii. Yeah.
Okay. Unaizungumziaje vuta ni kuvute baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize? Wametoa nyimbo wote wawili, unalizungumziaje hilo?
Mimi nadhani sasa huu muziki unaelekea ukingoni. Muziki unaelekea ukingoni, na ukingo wake ndio kama huu. Watu wameacha kujiwekeza katika kufanya kazi, wanajiwekeza katika malumbano, kutupiana maneno na vita ambazo hazina faida. Kwa sababu wanachokifanya Rayvanny na Harmonize hakina faida wala hakina afya katika mziki wa Tanzania. Lakini hakina afya katika swala zima la burudani katika nchi yetu. Hakina afya katika kujenga jamii yetu, kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Umeelewa? Sana sana inazidi kudidimiza industry ya mziki, inazidi kudidimiza sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kwa kweli wamenishangaza na wamenisikitisha sana. Wao walipaswa kujiwekeza zaidi katika kufanya kazi na sio kujiwekeza katika majungu. Hii ni tarabu, wanachokifanya wao ni tarabu hii sasa. Maka hii ni Khadija Kopa versus Mzee Yusufu. Kwa nini wajiwekeze katika kufanya kazi? Rayvanny ameanzisha lebo yake muda sio mrefu. Kwa hiyo sisi tulitegemea watu wa pembeni kuona akijikita zaidi kutuintroduce wasanii wapya, kwamba huu ndio msanii mpya wa Next Level Music, huu ndio msanii mpya na muintroduce, na sio vita za namna hiyo.
Hazitamjenga Rayvanny, zitamharibu.
Okay, imeisha ya kwanza.